Sisi ndo WAWATA. Mnajua WAWATA hatujawahi kuwa na jambo dogo hata siku moja. Unajua mpaka baba wanatuogopa.
Ni kweli kabisa. Ni kweli kabisa.
Sasa inakuwaje hawa UKWAKATA watoto wetu, wadada wetu, kwa nini tuwaogope?
Hatuwezi kuogopa.
Nadhani team captain Edna tayari ameshaandaa kikosi kazi.
Ehe.
Tuko vizuri.
Ndio. Ndio.
Si ndio?
Ndio.
Kabisa kabisa.
Kwa hiyo naomba tukiingia uwanjani hatujali kama ni kwa kata wa kanisani kwetu, sisi pale tunaangalia ushindi.
Tumejipanga vizuri.
Na wababa pia wakija, mnajua tunavutana nao kamba.
Kweli kabisa. Ndio, yani wababa lazima tuwapige mweleka.
Manka, naomba uongoze jukumu la kuvuta kamba.
Wababa tutawapiga mweleka.
Wababa tuwapige mweleka kama tulivyowapiga ule wa mchango wa kuchangia nyumba ya mapadri.
Ni kweli kabisa.
Nadhani tuko vizuri, tunamshukuru Mungu, afya iko njema.
Hawatuwezi, hawatuwezi. Mzee Mwageni hawezi kutushinda sisi.
Mzee
Labda mwenyekiti wetu wa WAWATA anatuambiaje?
Tumsifu Yesu Kristo.
milele amina.
Na nadhani mnatujua WAWATA, hatuna show mbovu, hatuna jambo dogo hata kidogo.
Ndio.
Kila engo tumejipanga, tunahakikisha lazima tuwanyooshe, tuwanyooshe kwenye kuvuta kamba, kwenye netball, vikombe vyote ni vyetu, tunawahakikishia kwa hilo. Tumsifu Yesu Kristo.
Mi nimwambie tu kiongozi wetu, mazoezi yako tumeyafanyia kazi, hakuna kushindwa. Lazima makombe yote tubebe. Ule muda wako hatuwezi kuupoteza, hatuwezi kukuangusha. Afu watu wanawajua walivyo. Ni jeshi kubwa.
Sisi tumejipanga vizuri engo zote. Magolikipa wangu nimewapanga vizuri, center ndio yuko vizuri kwa show, yani hakikisha kwamba pande zote atacheza. Tuna hakika kwamba hawatuwezi. Timu itakao imeshinda kati kama ni UKWAKATA au Viwawa, sisi tutawapiga vizuri sana. Maana watu wangu nimewapanga vizuri pande zote. Anacheza WD, wing defender huyu hapa. Bonge huyu goal defender GD, huyu hapa ni center. Huyu dada hapa ni center. Sawa. Asante sana.
Asante.
Hooray!